Haya, kwanza nashukuru, nami niungane na wengine kumshukuru Mungu tujalia kukutana kama tulivyopanga leo kwa ajili ya kupokea ripoti kamili ya kikosi kazi. Pili nishukuru kazi iliyofanywa na kikosi kazi mpaka sasa hivi. Ni kazi kubwa kubwa sana, na hii kazi sasa inahalalisha uwepo wenu. Manake kule nyuma nilijua mnakwenda kwa kufanya kitu kimoja halafu mlete, lakini mlivyofanya ufafanuzi, mambo ni mengi. Lakini mshukuru pia mwenyekiti kwa uwasilishaji mzuri wa taarifa hii. Nashukuru sana. Ndugu zangu, muundo wa kikosi kazi, wakati mnatambulishwa nilikuwa naangalia, naangalia, naangalia. Nikasema tulichemsha kichwa wakati wa kutengeneza hichi kikosi kazi, kwamba watu wametoka kwenye sekta na nyanja tofauti. Kuna watu wa vyama vya siasa humo ndani, lakini kuna watu wametoka taasisi za kiraia kina Ave Maria, kuna watu waliotoka taasisi za kidini, kuna waliotoka vyombo vya ulinzi na usalama, kuna waliotoka wapi nimewaacha, makundi maalum, kuna academicians, walimu, maprofesa wako humo ndani. So kuna mchanganyiko. Na kwa mimi nasema hiki kikosi kazi kimechukua kila eneo la sekta zetu tunazofanya kazi humo ndani. Pengine jinsi mtakavyoendelea na kufanya hizo kazi, wengine huko watachomoka waseme sisi hatumo humo, mchango wetu bado hauja. Kwa hiyo tunaweza tukaongeza watu, na kwa sababu kazi mbele yetu ni kubwa bado kama mlivyoleta ufafanuzi. Kwa hiyo niseme kikosi kazi hiki, madhumuni ya kukiunda hivi ni kama utangulizi wa ripoti yenu ulivyoonyesha, kwenda kuchambua, kuyabaini na kuyachambua yale yote ambayo hayatuletei siasa zenye tija ndani ya nchi yetu, yale yote ambayo yanakwaza demokrasia ndani ya nchi yetu, yale yote ambayo yanafanya siasa zetu nchini zionekane kwamba ni chuki, na tunatokaje huko tunakwenda kwenye line ambayo iliyonyooka, kama mfano wetu kule Zanzibar tulivyo. Tulianza hivi, chokochoko ndogo ndogo, ukakua ugomvi, ukakua malumbano yakakua, lakini tukafika pahali tukasema kwa nini? Kwa nini tuende hivi? Sisi sote Wazanzibari, wote wa visiwa hivi, kwa nini tuende hivi? Tukakaa, tukazungumza, mambo yakanyooka, sasa hivi tunakwenda vizuri. Kwa hiyo kazi sasa iliyo mbele yenu kama zilivyosemwa hapa ni nyingi mno. Ukikaa ukiziangalia hivi ni nyingi mno. Na vizuri kwamba mmezipanga vizuri, za muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu. Kwa kikosi kazi kimejihalalishia kuwa na kazi karibu miaka 9 yote iliyobaki na mimi hapa. Na huku kunaitwa ndio nini, kujiajiri wenyewe. Lakini kama nilivyosema, lengo letu ni kuwa na siasa zenye tija. Haya, yameelezwa mambo mengi na mwenyekiti. Yameelezwa mambo ya kanuni za mikutano ya hadhara, ambao ndio jambo la muda wetu mfupi tuliloli identify, na waziri yuko hapa, TLS wako hapa, ZLS wako hapa. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba hii kazi mlishaianza, inaendelea vyema, na si muda mrefu mtatuwasilishia draft ya kanuni ili ziende kwenye channel zinazohusika na ziweze kupitishwa ili demokrasia ichukue mkondo wake. Lakini si tu kanuni ya kusema sasa tuanze, lakini anayekiuka kanuni afanyweje pia, yaende huko. Kwa hiyo hilo tunategemea muda mrefu. Halafu jingine ni swala zima la code of conduct za vyama vya siasa, yale ethics za vyama vya siasa. Ni kweli kwamba tuna vyama vya siasa vingine vile vikubwa vikubwa vina codes zao vimejiwekea, vidogo wana codes zao wamejiwekea, lakini nadhani kungekuwa kuna general codes of conduct kwa vyama vya siasa vyote vikafata haya kitaifa, alafu kuna zile ndogo ndogo za wenyewe huko ndani wakajiwekea wenyewe.
Kwa hiyo ni kweli kuna haja ya kuwa na codes of conduct za vyama vya siasa, na hakika msajili anazo, lakini kama mnazihisi haziko na mashiko au nani yake mshiko wake mdogo, basi mkae na msajili wa vyama vya siasa. Mna wanasheria wazuri sana ndani ya task force hii. Mkae na vyama vya siasa muzitizame na muone mtakavyoweza kuziboresha. Lakini pia hizo ni general, halafu muelekeze vyama vya siasa sasa waangalie mambo yepi. Mmeyasema mengi hapa ya mambo ya nani, usawa wa kijinsia, uwiano wa kijinsia yamesemwa hapa, na kuna vyama ambavyo havigusi kabisa upande huo, lakini kuna vyama ambavyo vinajitahidi tahidi bado havijafika. Kwa hiyo mtaona jinsi ya kuelekeza. Hizo codes of conduct za vyama vya siasa, indhari tu ni kwamba zisiwe za kukandamiza, na vizuri mtakuwa ni wenyewe mnazitunga, na wapiga kelele zinapokuwa kali ni nyinyi wenyewe. Kwa hiyo mtaangalia jinsi ya zisikandamize, zisiwe vyama vya siasa, lakini zilete siasa zenye tija ndani ya nchi. Isiwe kila siku tuko kwenye ma BBC na CNN huko kila siku. Ukifungua BBC, CNN, Tanzania imefanya vipi, Tanzania sio ustaarabu kwa kweli, sio ustaarabu. Kwa hiyo twende na siasa ambazo zitakuwa zenye tija. Siasa zinakwenda, maendeleo yanakwenda, nchi inakwenda, inaendelea. Elimu ya sheria za vyama vya siasa na mambo yake, na hii niunganishe na elimu ya uraia kama ilivyosema kwenye ripoti yenu. Mimi niombe sana CSOs wakina Ave Maria, najua mnakwazwa na pesa na NGOs nyingi zilivyoundwa zinaundwa kwa topics of the day. Kama ni mazingira zitakuja mushrooming ya NGOs za mazingira. Kama ni gender basi ma NGO yote yataundwa gender according to pesa zinapatikana kwenye eneo gani. Sasa nadhani mkijipanga vizuri kwenye hili ulingo haswa na ndugu zenu wale Taula sijui nani nani nani, na mkishirikiana na baadhi ya watu hapa kwenye hiyo kamati yenu, mnaweza mkafanya swala la elimu ya vyama vya siasa, elimu ya sheria ya vyama vya siasa na kanuni zitakazotungwa. Kwa sababu sasa hivi wanasema sheria zipo zinafaa vizuri tu, sheria ya jeshi la polisi, sheria ya vyama vya siasa, wai kanuni? Wanatafuta tu scapegoat ya kutokuruhusu. Lelelelele. Sasa hapo ndipo pa kuanzia. Elimu ya vyama vya siasa inasemaje? Elimu ya nani, sheria ya vyama vya siasa inasemaje? Sheria ya jeshi la polisi inasemaje? Na kanuni mnazozitunga zinasemaje? Mnazichambua vizuri, watu waelewe vizuri, tuende huko. Mkitoka hapo tunaingia yale makubwa sasa. Elimu ya uraia sio peke yenu, of course. Kuna vyombo vingi ambavyo vitabidi viingizwe kwenye elimu ya uraia, vikiwemo vyombo vya kidini. Lazima na wenyewe watusaidie elimu ya uraia kule. Kama ninavyosema siku zote, sisi viongozi wa serikali na siasa tukisema yanakwenda kichwani kwa wafuasi wetu, lakini viongozi wa dini wakisema yanaingia ndani ya moyo. Sasa viongozi wa dini mtusaidie kutafuta aya huko, mtusaidie kutafuta mistari huko inayoendana na haya tunayoyafanya, na muyafafanue vizuri, na wapo na wajua wapo wanaweza kufanya hivyo. Alhadi mmoja unaweza ukitaka, unaweza kulichukua jambo ukalitafutia aya ukalichambua na likaendana vizuri. Na ndugu zetu maaskofu na wachungaji ni hivyo hivyo. Kwa hiyo nendeni kazitafuteni huko. Dini inasemaje, zinasemaje kwenye elimu yetu ya siasa, kwenye elimu ya uzalendo. Muumini anatakiwa kuwa mzalendo wa kiasi gani kwenye nchi yake? Zipo aya zinasema na mistari iko inasema. Kwa mwende mkaitafute, muingie, mtusaidie na wenzenu huko, au kajikusanyeni kwenye kamati zenu za amani huko, mfanye hiyo kazi na mtusaidie kuendana na vyombo vya habari, watoe nafasi. Na Balile ulisimamia hilo. Vyombo vyako vya habari vitoe nafasi. Najua vyombo vya habari ni biashara, lakini when it comes to masuala ya taifa, masuala ya kujenga uzalendo na elimu kwa wananchi, fanyeni taafifu kidogo ili hawa watu waweze kutumia vyombo vya habari kufanya hiyo kazi. Sawa. Lakini pia ucoordinate vyombo vya habari vya community, vile vya community vinavyozungumza kwa lugha zao huko.
Na vile ndio muhimu. Kama mashehe wanazungumza, mapadri wanazungumza, aweko mtu wa lugha yao huko. Kwa mfano vyombo vya Mbeya vizungumze Kinyakyusa huko watu waelewe. Chakule kwetu Makunduchi na sisi tuna radio community kule, community radio. Ikazungumze Kikae watu waelewe, Kitumbatu hivyo hivyo. Kila pahali zilipo radio zizungumze hivyo watu waelewe. Watu wetu hawana uelewa. Hilo ni kweli, mmeliona vizuri. Hakuna uelewa kabisa wa mambo ya siasa wala elimu ya uzalendo hakuna, elimu ya uraia hakuna. Tunazisema sisi huku juu, lakini kule chini hakuna. Yanayotokea haya, ingekuwa watu wanajua elimu ya uraia, wanajua elimu ya uzalendo, mauaji tunayoshuhudia leo ya ovyo ovyo yasingekuwepo. Yasingekuwepo. Lakini hakuna. Watu hawana elimu za dini, hawana elimu za kiraia, hawajijui wao ni nani. Mambo yanafanywa tu huko chini, yanafanywa tu. Kwa hiyo hiyo kazi ni kubwa na ita involve watu wengi. Na siku hizi tumekuwa kila kazi ni pesa. Kwa hiyo hapo ni pesa nyingi. Kwa wale wenye brain kazi kunjeni, wale wanaotupigia kelele za demokrasi watupe pesa kwenye maeneo haya. Kajikunjeni wazitoe, tufanye kazi kwenye maeneo haya. Swala la uchaguzi TAMISEMI na usimamiwaji wake. Waziri uko hapa, kaeni na waziri wa TAMISEMI na baadhi ya wajumbe hapa, chaguaneni muone how best tunaweza tukafanya huu uchaguzi. Nani asimamie uchaguzi wa TAMISEMI? NY. Na kwa nini sio chombo cha sasa hivi NY? Na tuitoe hiyo taarifa vizuri, kwa sababu TAMISEMI nadhani 2024, si ndio? Kwa hiyo before 2024 tuwe tumefanya hiyo analysis na tujue tunaelekea wapi. Kila kitu kwa nini, nani huyu kwa nini, isiwe huyu kwa nini, huyu kwa nini, mpaka kieleweke. Tuelewe vizuri, watu wote waelewe, alafu tuone njia ya kupita. Tunaweza kupita in between, kama sio TAMISEMI au TAMISEMI nusu na nani mwingine wasimamie pamoja. Kwa hiyo twendeni hivyo. Swala la rushwa. Rushwa linataka elimu kubwa kweli kweli. Sisi viongozi tunasimama hapa kusema rushwa jamani, rushwa, rushwa, rushwa. Lakini nataka niwaambie wajumbe, leo hii mkipewa majimbo kasimamieni, mtazitoa. Mtazitoa kwa njia moja au nyingine, mtazitoa. Kwa sababu kuna nyinyi kutoa, kuna wajumbe kuzitaka. Kwa hiyo hapo kuna kazi kubwa ya kufanya. Tufunge mioyo ya wajumbe, tufunge mioyo ya watoaji. Na nini kiwepo hapo ili hiyo rushwa, kwa sababu lazima kuna factors zinazowafanya watu wakanyoshe mkono. Ni zipi? Na tunazifanyia kazi vipi? Tunaziondoaje? Tunazipunguza vipi? Nataka niwaambie hata leo nikisema wajumbe wangu hapa, hebu kasimamieni majimbo haya, mtakwenda na mtatoa. Kwa suala hili tumelikemea, tumelikemea, tumelikemea. Lakini kila uchaguzi unaosema huu labda rushwa itapungua, ndio unakuja unapata kesi ambazo hazisemeki. Wengine mpaka wana kwenye viklipu vinarushwa. Mie nawajua nilowapa, usiniambie sijatoa, mie hivyo. Kwa hiyo hili dude hili si kwa serikali, si kwa vyama vya siasa, si kwa, yani ni tatizo letu Tanzania. Tumepunguza kwa kiasi kikubwa kwa ripoti za ulimwengu, lakini hii ya ndani hii tunayozungumza bado kuna kazi ya kufanya. Kwa hiyo nendeni chemsheni kichwa, muidentify causes, sababu kwa nini na zinaondokaje, zinapunguzwaje ili mikono isikunjuke kiasi hicho. Kwa hiyo hili la rushwa wala huwezi kumtuka nalo mtu mmoja, ni letu wote. Twendeni tukalifanyieni kazi, chaguzi zetu ziende vizuri. Sijui kama tunaweza kufanya 100% sufuri flat hivyo, lakini tukianza kupunguza ndio tunaelekea huko kwenye hivyo. Vinginevyo wasokitu hawataingia kwenye nafasi zozote zile. Ruzuku hili hata sasa kulitolea ufafanuzi, kalifanyieni kazi, mje mtuambie, kwa sababu nikisema hapa leo ndiyo pesa naitoa wapi? Naitoa wapi? Sina pa kuitoa. Kwa twendeni tukachemshe wote vichwa, tunafanya vipi?
mpaka kila chama. Lakini wakati mwingine unaposema sawa, sasa kila chama cha siasa kitapata ruzuku, tutakuwa kama Lesotho. Kila baada ya siku mbili chama cha siasa kimeundwa, watu wanataka ruzuku. Watu wanataka ruzuku. Kila siku tatu chama cha siasa kinakuwa registered, watu wanataka ruzuku. Hiyo haitawezekana. Kwa hiyo hivyo vinavyojiendesha vinajiendeshaje? Unapounda chama cha siasa umejipimaje? Utakiendeshaje? Unategemea serikali kuendesha chama chako cha siasa? No. Ni chama chenu cha siasa, mmejiunda. Sisi ideology yetu ni hii, twendeni tujiunde, tutaendesha chama chetu kwa misingi hii. Ruzuku sawa ipo kwa wale ambao kweli wanafanya kazi, wako bungeni, wanachapa kazi, wanakwenda, wanasema, wanafanyaje. Wale unawapa ruzuku waende wakajipange kufanya zaidi. Lakini je, hivi vingine tuviue? Kwa hiyo na kuachieni, kachemsheni kichwa, tuone tunafanya nini kwenye vyama vya siasa na ruzuku. Oh, tume huru hizo na nini? Mtatuletea mapendekezo. Tume huru manake nini? Iweje? Lakini angalieni na mifano ya walokuwa na tume huru. Je, hawana migogoro ya kisiasa? The so called tume huru. Kwa mfano majirani zetu wanazo the so called tume huru, lakini zinaendeshwaje? Hawana migogoro, hawatangazi matokeo wakakimbia nchi kabisa. Si hutangaza matokeo kisha wakakimbia? Nendeni nchi mbalimbali zenye hizo zinazoitwa tume huru, angalieni yanaendaje. Lakini tunaposema tume huru tunafata nini hasa huko kwenye tume huru? Kitu gani ambacho kinatupa kiu tunahisi tutakipata kwenye tume huru huko? Na definition hasa ya tume huru ni nini hasa? Maboresho ya sheria na kanuni za uchaguzi, sawa, mtatuambia vipengele gani vinauma, tutajadili kwa pamoja tuone. Pengine inawezekana tukifanya maboresho huku, wala lile kelele la katiba huko na mengine yote yatakayofanywa huku, pengine ile kelele la katiba huko likaishia, kwa sababu zile kiu za watu wanapotaka katiba ibadilishwe ilishafanyiwa kazi huko. Kwa hiyo twendeni tukakaeni, tujipange, tuyachambue kwa undani. Kama mtaona kuna haja ya kuongeza watu wataalamu zaidi, sio permanent members, mna opt, wanakuja wanakusaidieni, wanatoka, sio mbaya pia. Kwa sababu tunajenga letu, si ndio? Tunajenga letu litatumika kitaifa. Kwa hiyo lakini mnavyofanya hivyo tuwasiliane kwanza. Mwenye shamba aulizwe kwanza. Nazi zikodishwe zisikodishwe. Sio tu umepewa dhamana ya shamba basi unasema minazi yote nakodisha, mikishokshok hii hapa ichumwe ikauzwe. Mwenye shamba aulizwe kwanza. Okay, maboresho, baraza kutofanya vikao mara kwa mara, tatizo la budget tutalishughulikia, lakini kama kuna mengine mtaya identify. Kama Mutungi kachoka au nini mtaniambia. Maboresho ya utendaji bora kwenye baraza la vyama vya siasa. Okay. Ushiriki wa wanawake ni vizuri mmeliona na sisi tumeliona, lakini angalau mimi chama changu najikongoja. Chama changu najikongoja. Ndani huko nimetoa vijinafasi nafasi tele tena kwa makundi, wanawake haya ingieni, sijui wenye ulemavu ingieni, vijana wanawake ingieni, sijui wanawake wafanya kazi ingieni, wanawake wenye taaluma ingieni. Nime create vijinafasi nafasi huko, kwa hiyo wengi kwangu wapo. Lakini vingine huko vya kina Fatma Habibu Abdul nani, Fatma Fereji huko wala hakuna huko. Kwa Zito sijui kukoje. Kwa Zito kwenye hata ngome yenyewe imepanguka. Sasa kuna kazi kubwa kweli kufanya wanawake wasimame vizuri kwenye vyama vya siasa. Kwa hiyo nendeni mkalisimamie, ni muhimu. Ni muhimu sana. Kalisimamieni. Ngome zilikopanguka zijengwe. Wapi huko sio kumefanywaje kutengenezwe. Kuendwe hivyo. Lakini jengine kwa wanawake, tusililie tu nafasi za kuingia. Tujue na wajibu wetu pia tunapoingia. Wajibu wetu ni nini? Kama wanawake, Lolote linalotokea kwenye nchi, sisi ndio wa kwanza kuumia na watoto wetu. Wa kwanza kuumia ni sisi na watoto wetu. Mimi nakumbuka pale kwetu Zanzibar, yakipigwa mabomu ya machozi Michenzani, wanaume wote kwenye maflati hawamo. Wanawake wamevimba macho hivi na watoto wao, mimoshi ile inakwenda kuwavimbisha macho. Hawana pa kukimbilia, hawana pa kwenda. Wanaume aliyekwenda Kinyasini, aliyekwenda Makunduchi, sijui aliyekwenda wapi, wanajifanya wanakazi huko, uongo tu, wanakimbia mabomu. Lakini wanawake ndo tunaumia. Kwa hiyo kuingiza wanawake ndani ya vyama vya siasa muhimu sana, kwa sababu sisi ndo tuna ajenda za kuzisimamia, lakini na elimu tunaingia kufanyaje? Sababu uzoefu wetu sasa hivi watu wanang'ang'ana kuingia kwenye nafasi hizo, basi tunaweka ingia kwenye nafasi kaonekana na yeye yupo, na kama kuna kijiposho, kuna kimshahara, na sisi tumefika. Lakini ukimuuliza anafanya kazi gani huko ndani. Kwa hiyo tusimamie quality ya wanaoingia, kuingiaji kwanza, lakini quality ya wanaoingia na kazi yao na uelewa wa kazi yao huko wanakokwenda, wanakwenda kufanya kazi gani. Sio tu kusukumana huko na kuingizana, lakini wanakwenda kufanya kazi gani. Tuna mambo mengi sana ya kuzungumza kwenye hili taifa kwa faida yetu na taifa kwa ujumla, lakini kila siku mashaka yako pale pale. Na ndio maana kila ninapokwenda wakinipigia kelele za udhalilishwaji wa watoto na wanawake, naambia jamani, ndugu zangu, kama hatuitaki hii ajenda wanawake tungesimama. Kama hamjasimama mnayataka. Kama hamyataki simameni mtuambie kwamba tumechoshwa na haya. Hebu simameni wanawake mseme. Kwa hiyo wajue wanawake wanaingia kwenye hizi nafasi kwa kufata kitu gani hasa. Sio tu kwenda kwenye nafasi. Nitakupeni mfano mmoja kule kwetu mkoani kwangu haswa. Nafasi za wanawake, nafasi za wanawake, mtu mmoja kapambana kapambana, alipoingia anasema afadhali na mimi sasa nitapata kununua madhahabu nijipambe. Ni true story. Yaani anayoendea huko hakuna. Zungumzeni huko ajenda zenu, semeni sasa twendeni kwa wananchi tupeleke haya tuliyozungumza. Hakuna. Hakuna anaweza kwenda kuyapeleka. Lakini watu wapo tu, na mimi najipamba na mimi nipate pesa ya dhahabu. Hivyo. Kwa hiyo ajenda ya wanawake sawa, lakini tunakwendaje? Je, ajenda tunazielewa? Tunachoendea tunakielewa? Hicho sisi wanawake tusimame na tukisimamie. Oh, ho, ho, ho. Wanawake wanawaka. Elimu ya uraia nimeisemea. Asasi za kiraia hazitoi elimu kwa sababu ya ukosefu wa fedha, nimeshalisemea. Utafiti zaidi. Hapa kwenye utafiti ndo nimepapenda, maana hapa ndo kunarefusha muda wa kazi hapa. Tafiti mbalimbali ni nyingi tu. Kutokana na mpango kazi wenu, tafiti ni nyingi humu ndani. Kwa hiyo watafiti watakuwa engaged, lakini sasa kinachonitisha kwenye hizi tafiti mafedha. Maana ukiwa kama hata wanani hao maprofesa, hebu tutafutieni hiki, hawendi kujitolea. Atakwambia niliacha vipindi, kwa hiyo hapa lazima nilipwe. Hapo ndo panaponitisha, na hiyo pesa sina. Pesa mimi naipeleka kwenye maji, umeme vijijini huko. Ndio sasa hivi mwelekeo wangu na kwenye kilimo. Kwa hiyo fedha ya kulipia utafiti, haya ngoja tuone. Rushwa na PCCB. PCCB haifanyi kazi yake ipasavyo, semeni. Nendeni, ingieni ndani, tafuteni, tuambieni. Tuambieni. Ili mlosema sio la uongo, ni la kweli. Lakini tuambieni. Ingawa ukisema wenyewe wanakasirika huko. Ukisema jeshi la polisi hamfanyi kazi vizuri, unakwenda kujibiwa. Hatufanyi kazi vizuri, kuamini vyombo vyako. Bo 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 bo. Kwa hiyo na hii PCCB kwamba hawafanyi kazi vizuri ni kweli. Nendeni, katizameni, katafuteni, mtuambie. Semeni. Kwa sababu tusiposema hatujengi nyumba nzuri. Tutaposema tutajenga nyumba nzuri. Tutarekebisha, tutajenga nyumba nzuri. Kwa hiyo uadilifu umepungua ni kweli. Tufanyeje sasa ili uadilifu urudi? Ni elimu ya uraia, elimu ya uzalendo, ili kila mmoja alipo ajue anafanya nini, ndio uadilifu utarudi katika hatua yake. Uadilifu unaweza ukarudi kwa ukali, sawa? Ukawa mkali, ukifanya na kutoa na hivi na hivi na hivi. Lakini tunasema ni nini? Ni nidhamu ya woga. Tunataka uadilifu ujengwe kwenye mioyo, sio nidhamu ya woga, kwamba mimi nafanya kwa sababu nisipofanya kuna mtu ananitizama nitakwenda kuchongewa. Ijengwe kwenye moyo.
Ile ya kusimamia ipo sawa, lakini mioyo ya Watanzania ijue kazi ndio kila kitu, uadilifu ndio kila kitu. Sio leo mwekezaji anaingia hapa kabla hajafanya chochote anadaiwa atoe pesa kwanza ndio mradi uanze, uwe registered, uwe hivi uwe hivi uwe hivi. Sasa hajafanya chochote, hiyo pesa kukupa anaitoa wapi? Anaitoa wapi? Kwa hiyo haiko mioyoni kwa vijana wetu, haiko. Yeye anaona apate aende akafanye yake. Kwa hiyo hayo nayo ni ya kutengeneza, ni kweli. Kwa tuna kazi pevu mbele yetu ya kulijenga hilo. Okay, ruzuku kwa vigezo, lakini sio kwa wote. Mengine yalikuweko hapa, vyama vya siasa na vyombo vya habari. Tumeshaongea kwamba vyama vya siasa na vyombo vya habari, lakini mimi nilichokiona ni kwamba tukimaliza uchaguzi miaka minne yote vyombo vya habari na vyama vya siasa wala hawana uhusiano mkubwa sana. Ule mwaka wa mwisho ule mwaka wa mwisho wote wanakusanywa pale UNESCO sijui wapi, wanafundishwa sasa. Huko mnakokwenda huko, mwaka huu ndo mwaka wenyewe. Vyombo vya habari mnafanya hivi, nyie wana vyama vya siasa mnasimama hivi, kwa hiyo mkienda huko ni hivi ni hivi ni hivi. Hapo ndo uhusiano wa vyombo vya habari na vyama vya siasa unanawiri. Lakini huku miaka minne yote hakusemwi kitu. Kazi kubwa inosemwa ni kuisema serikali tu. Na sasa hivi alhamdulillah, Balile nashukuru, angalau pakifanywa vizuri mnasema mama kaupiga mwingi, nasema pakifanywa vizuri mnasema pamefanywa vizuri. Ile imepungua ile. Kwa hiyo simamia vizuri vyombo vyako. Kwa hiyo mimi nisisitize kweli vyama vya siasa na vyombo vya habari tuwe na uhusiano wa karibu. Lakini vyombo vya habari uhusiano wenu isiwe mna interest kama alivyosema profesa kuelemea upande mmoja. Nyinyi mnatakiwa kuwa nana alignment, kati kati. Kati kati. Vyama vya siasa vimefanya vizuri, mnavisemea vizuri na mnavipa moyo. Serikali imefanya vizuri, mnaisema serikali vizuri, mnaipa moyo. Na tukikosoa ni hivyo hivyo, tukikosea mnakosoa vyama vya siasa na mnawaambia makosa yao, na sisi mnatukosoa, mnatuambia makosa yetu. Lakini miaka minne yote ni vyombo vya habari na serikali. Mwaka wa mwisho ndio vyombo vya habari na vyama vya siasa kwa madhumuni maalum. Tumesema tunaanza ukurasa mpya, si ndio? Tuanzeni upya. Balile na kutegemea. Tuanzeni upya. Haya. Kuboresha uhusiano na kupendekeza utaratibu mpya, mtatupendekezea. Nadhani Balile utakaa na baraza lako la wahariri muone katika marekebisho mnajirekebishaje na nyinyi, mnakwendaje na vyama vya siasa, mnakwendaje na serikali. Serikali tulishakaa na natarajia kuwaita tena hivi karibuni, tukae ndani ya mwaka mmoja tufanye assessment, mimi na nyinyi, na tunaendaje huko mbele. So far so good, lakini ni vizuri tufanye assessment, si ndio? Mnipige maswali yenu yale. Aya, hili la katiba mpya mtakwenda kulifanyia kazi, mtaleta mapendekezo yawe concrete, mapendekezo yatakayotangazwa Watanzania wote wayaelewe. Mimi nakubaliana kwamba ni jambo la muda mrefu, lakini Watanzania wote waelewe hivyo. Lakini kwanza tukafanyie kazi haya maboresho yote tuliyoyasema haya, tuyafanyie kazi kipindi hichi cha muda wa kati. Halafu kwa mbele tuone, je, kuna haja pia kurekebisha katiba yetu? Pengine tutakuwa kuna haja sio kuandika mpya, kurekebisha baadhi ya maeneo. Na hata kama tunaandika mpya, lakini kazi kubwa imeshafanywa kwenye maboresho haya ambayo tumeyafanya. Kule ni kwenda kuingiza tu kwenye hiyo katiba. So hilo nakuachieni, mtaleta mapendekezo yenu. Basi najua kwamba kwenye vyama vya siasa hamjakaa vizuri sana, bado kuna vyama vya siasa ushiriki wao bado una, lakini mimi nitaendelea kuengage nao, nitaendelea kukaa nao, kuzungumza nao, niwasikilize na nione wanataka maboresho yepi, tuwafanyie nini. Lengo ni wote twende kwenye reli nani treni moja. Sio wengine wako kwenye treni, wengine wako nje. Hapana. Wote tuingie kwenye treni, tuendeshe siasa zenye tija kwenye nchi yetu. Kwa Kwa hiyo baada ya kusema hayo, niwapongeze kwa kazi nzuri iliyofanywa. La mwisho nisizirushe nikajifanya nimelisahau maslahi yenu. Najua kwamba msajili ameishiwa. Na juzi kwenye vikao mmoja kaniambia, mama ndo tupo hapa tunahenya, lakini hata chai msajili hana. Kwa hiyo tuangalie kwa jicho la huruma. Nalifanyia kazi kwa sababu hii kitu imekuja katikati, haikuwa kwenye budget. Kwa lazima niwe na utaratibu wa kuombea hizo fedha, ukubalike, upite huko kwenye kamati ukubalike, halafu fedha zipatikane. Kwa nalifanyia kazi, lakini while tunalifanyia kazi tutajikongoja kidogo kidogo, kilichopo kwa msajili kidogo tutashare hicho hicho, alafu tutaona jinsi ya kuja kumrudishia bajeti yake msajili. After all imeshaisha huu mwezi Machi, kesho kutwa tunaanza upya. Lakini tutajikongoja kidogo kidogo, sawa? Nalitambua la staili zenu. Basi asanteni sana kwa ripoti nzuri, tukafanye kazi. Maelekezo nadhani nimetoa yameeleweka mwenyekiti, yale maeneo ya kwenda kufanyia kazi zaidi na kwenda kujipanga. Kanuni zikakamilishwe, tuzipokee, mikutano ya hadhara hiyo mikutano ya vyama vya siasa iweze kutekelezwa. Lakini yale mengine mkafanyie kazi. Saa yoyote mnaona kuna feedback, kuna consultation, nitafuteni. Pitia msajili, nitafuteni. Tutakaa aidha na wote au baadhi yenu, tuelekezane, mambo yende. Ndio yale nilosema, mwenye shamba lazima ashirikishwe kikamilifu. Kila hatua mwenye shamba ashiriki. Sawa? Asanteni sana, nawashukuru sana.